Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Bwana leo katika somo la kwanza, Yoshua bin Sira anaeleza upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Anakiri jinsi Mungu alivyompendelea huyu mwanadamu, alivyomshirikisha madaraka yafananayo na yake, akampatia uwezo na akili ya kuvitawala viumbe vya dunia. Pia anamshangilia Mungu kwa jinsi alivyompatia mwanadamu mdomo, macho na masikio ya kusikia. Yote haya yanamfanya Yoshua ashangilie sana. Anamshukuru Mungu kwa jinsi alivyompangilia mwanadamu maisha. Somo hili, ndugu zangu, linatuhimiza kutambua kwamba ama kweli Mungu anao mpango na maisha ya mwanadamu. Tangu mwanzo aliyapatia mpango maalum. Somo hili litutie moyo katika kumtumainia Mungu. Tumtumainie naye atakamilisha mpango alionao maishani mwetu. Ndugu zangu, hata kama tunapata shida kiasi gani, hata kama tunaumwa kiasi gani, ukweli ni kwamba Mungu anabakia kuwa Mungu na mpango wake maishani mwetu hakika atautimiza. Tangu mwanzo alipotuumba, alitupatia kila kitu kifaacho kwenye kututunza sisi. Cha kukazania ni kuhakikisha kwamba tunamkimbilia huyu Mungu wetu. Tusikubali kuishi bila Mungu wetu. Na Zaburi yetu ya wimbo wa katikati inatupatia matumaini kwamba Mungu huwaonesha upendo wake wa pekee kwa wote wanaomcha. Wale wanaomcha wanaonyeshwa upendo wa kipekee. Sisi tumtii Mwenyezi Mungu na hakika atakamilisha kile alichokwisha kianza maishani mwetu. Kwa njia ya utii hakika tutayaokoa maisha yetu. Tusikubali kuwa wakaidi mbele ya Mungu. Sisi tuwe watii ili tuweze kubariki maisha yetu. Yesu katika somo la Injili anatualika kuiga roho ya watoto wadogo katika kupokea ufalme wa mbinguni. Asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto hakika hataweza kuingia. Ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wanyenyekevu wanaoweza kukubali kuwa wajinga kwa ajili ya Mungu, wasiojali maslahi binafsi na walio tayari kujitoa sadaka. Moyo wa namna hii ulionekana kwa mitume wenyewe, kwa maisha ya Wakristo wa mwanzo, kwa wazee wetu kama kina Abrahamu na kina Musa. Hawa walikuwa tayari hata kuwa maskini kwa ajili ya Bwana. Waliyaweka matumaini yao yote kwa Mungu, kama vile watoto wadogo wawekavyo matumaini yao kwa mama au kwa baba yao. Wengi wetu tutaukosa ufalme wa mbingu pengine kwa sababu ya majivuno yetu, kwa sababu ya kutafuta maslahi binafsi kwenye mambo ya Mungu. Sisi tuwe wanyenyekevu, tufanye kazi ya Bwana tukijua tunaifanya kazi ya Bwana na si kwa ajili ya faida, tunafanya kwa sababu tunampenda Mungu na tunataka Mungu atukuzwe katika kazi hiyo. Tunaona kuhudhuria pengine jumuiya au kujiunga kwenye vyama vya kitume, pengine kuwa kwenye UWAKA WAWATA, pengine karismatiki, au pengine kuwa na VIWAWA. Wakati mwingine tunaona kama vile ni kupoteza muda. Ndugu zangu, hii sio kupoteza muda. Huku ni unyenyekevu wa kumtumikia Mungu vizuri, kukaa na wenzetu ili tuweze kumtumikia Mungu vizuri. Tujifunze kuwa wanyenyekevu. Bila unyenyekevu kamwe hatutaweza kuokoa maisha yetu. Unyenyekevu ndicho kibali chetu cha kutufanya tuwe watoto wa Mungu. Ndio utambulisho wetu. Sisi tukubali kuwa wanyenyekevu. Tukumbuke Kristo alikuwa mtii, alikuwa mnyenyekevu mpaka mauti ya msalaba. Sisi pia tujifunze kuwa wanyenyekevu ili tuweze kupata baraka. Pengine wengi tumekosa baraka kwa sababu tumeshindwa kuwa wanyofu. Jitahidi kuwa wanyofu ili tuweze kupokea baraka za Mungu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bado unaendelea kukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara bado zipo, jipatie nakala yako.